Isabela alikaa peke yake katika sebule iliyokuwa na mwanga hafifu. Taa iliyoning'inia ukutani ilikuwa ukumbusho mkali wa muda unaopita akiwa hajapata mtoto. Alitazama albamu ya picha ya watoto aliyokuwa ameinunua miaka mingi iliyopita, akitumaini kuijaza na kumbukumbu za watoto wake mwenyewe. Lakini baada ya miaka mingi ya kujaribu na kutembea kwa madaktari wengi wasiokuwa na idadi, kurasa za ile album zilikuwa hazina picha hata moja. Moyo wake ulimuuma sana. Isabela akafikiria, kwa nini siwezi kupata kile ambacho watu wengine wanaonekana kukipata kwa urahisi? Isabela alilia sana. Akiwa analia, kuna mtu akabisha hodi. Isabela aliposikia yule mtu akapangusa machozi na kwenda kumsikiliza. Alipofika mlangoni, alikuta yule mtu ni rafiki yake wa karibu, Sofia. Sofia alipomwona Isabela akatabasamu, akaingia ndani akakaa. Walikaa pamoja wakaanza kuongea huku Sofia akiwa anampatia Isabela umbea wa hapa na pale. Sofia akamwambia Bella, "Bella, nimesikia kuhusu kliniki mpya ya uzazi iliyofunguliwa hivi karibuni. Nasikia inaitwa Hope Fertility Clinic. Hiyo kliniki nasikia ni kiboko yao. Hakuna mgumba wala kuharibu mimba. Hata wazee wanabeba mimba na kuzaa." Bella akashangaa, akamuuliza Sofia, "Sofia, una uhakika na unachokisema? Ina maana unataka kuniambia hata mimi nikienda pale nitapata mtoto?" Sofia akajibu, "Hakuna kinachoshindikana kwenye ile kliniki. Unamkumbuka Amy?" Bella akamwambia, "Ndiyo namkumbuka, si ni yule mke wa mzee Manga?" Sofia akamwambia, "Huyo huyo. Kama unavyomkumbuka, ana miaka 59 na sasa hivi ni mjamzito, ameelekea kujifungua. Na nikasema wewe hautapata mtoto. Hata wewe ukiondoka ukaenda leo utapata mtoto, ninakuhakikishia." Isabela aliposikia hivyo alishtuka kwa mshangao pamoja na matumaini. Sofia akaendelea kumwelezea, akamwambia kwamba Amy alienda kwenye ile kliniki, alifuata maelezo yao yote bila kukosea hata sharti moja. Haikuwa kazi rahisi na ilikuwa gharama kubwa, lakini sasa hivi ni mjamzito na ndoto yake ya kuwa mama itatimia muda sio mrefu. Isabela alihisi matumaini moyoni mwake. Alikuwa ameshakata tamaa muda mrefu sana, lakini aliposikia kuhusu mafanikio ya Amy akapata matumaini mapya. Siku iliyofuata, Isabela alielekea katika kliniki ya uzazi ya Hope. Akapata nafasi ya kuonana na daktari mkuu anayeitwa Daktari Katama. Daktari Katama, mkuu wa kliniki hiyo, alimkaribisha vizuri kwa uchangamfu sana. Ilifikia hatua hadi Isabela akajihisi yuko salama na kama yuko nyumbani. Daktari akamwambia Isabela, "Karibu sana Isabela. Najua umepitia mengi sana kufikia hapa ulipo. Tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia pamoja na kukuunga mkono. Usijali, hauko peke yako kwenye hii safari. Upo na sisi pamoja na wanawake wengine wengi waliokuwa kama wewe." Isabela akajibu, "Asante sana daktari. Nilisikia kuhusu kliniki yako kutoka kwa marafiki zangu, na kweli natumaini hili litakuwa jibu nililokuwa nikilitafuta. Tafadhali naomba unisaidie, naomba sana." Daktari akamjibu, "Usijali Isabela, tutafanya kila tuwezalo kuhakikisha unafanikisha ndoto yako. Na ili kufanikisha hilo utahitaji kufuata miongozo yetu kwa ukaribu, na ninakuhakikishia matokeo yake ni ya uhakika 100%. Baada ya kuongea hayo maneno, daktari akatoa kitabu kidogo akakiweka mezani na kuanza kumsomea masharti na maelekezo Bella. Bella akakaa mkao wa kula ili asikilize masharti yote, asikose sharti hata moja. Jambo la kwanza ni malipo ya vipimo. Bella alihitajika kulipa shilingi 50,000 kwa ajili ya vipimo vya uzazi pamoja na afya yake kiujumla. Hiyo haikuwa shida kwa Bella, shilingi 50,000 tu sio shida, alikuwa tayari kuilipa. Jambo la pili ilikuwa ni dawa za kuanzia. Kwa maelezo ya yule daktari, Bella alitakiwa kuchoma sindano ambayo itamsaidia kufungua mirija ya uzazi. Akishatumia ile sindano, atapewa dawa nyingine ya kunywa ambayo ataenda nayo nyumbani kwake na ataitumia ndani ya siku 3 mfululizo. Kufikia hapo, kile kipengele cha dawa za kufungulia mirija ya uzazi kitakuwa kimekamilika. Kinachofuata ni kukutana na mwenzie ndani ya mwezi mmoja kila siku bila kuruka hata siku moja. Daktari alimwambia kwamba Wateja wake wote ambao amewahudumia, kila mmoja alibeba mimba ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo basi, hata Isabela mwenyewe atakuwa mjamzito ndani ya mwezi mmoja. Mwezi mmoja ukiisha, atarudi pale kliniki apimwe kuhakikisha kama ana mimba. Jambo la tatu ni kwamba Isabela haruhusiwi kupima ule ujauzito na vipimo vya kawaida. Maelezo ya daktari yalieleza kwamba teknolojia wanayoitumia haiwezi ikagundulika na vipimo vya kawaida. Wanatumia teknolojia ya kisasa zaidi kutoka nchi za mbali. Kwa hiyo hivi vipimo vya kawaida vya mkojo au vipimo vya ultrasound havitaweza kuzigundua zile mimba, na hicho kitu kinaweza kikamsababishia Isabela waone kama ni waongo. Kwa hiyo sasa hiyo kliniki ndo ina uwezo wa kugundua kwamba ni mjamzito au sio mjamzito. Pengine popote atakapoenda hataona matokeo yoyote yale. Isabela akashangaa. Ujauzito gani huo ambao hauwezi ukajulikana na vipimo vya kawaida? Akamuuliza daktari. Daktari, naomba unieleweshe hiki kitu. Hata kama unatumia teknolojia tofauti tofauti, mimi ni mwanadamu wa kawaida ambaye nitabeba ujauzito wa kawaida. Inawezekana vipi huyo mtoto asionekane kwenye kipimo cha ultrasound au mimba yake isijulikane kwa kipimo cha mkojo? Yule daktari aliposikia lile swali, kiufupi hakupenda, ila hakutaka kuonesha hasira yake. Akamuuliza Isabela, unataka mtoto au hautaki mtoto? Sisi hapa tuko tayari kuhudumia watu ambao wako tayari. Kama unatuona sisi ni waongo au ni wezi, ondoka mara moja. Kuna foleni kubwa huko nje. Siwezi nikavumilia upuuzi wa maswali ya kijinga kama huu. Isabela akasema sawa, yasiwe mengi. Naomba unichome hiyo sindano, unipatie dawa, nitafuata masharti yote na nitarudi baada ya mwezi mmoja. Daktari akasema sawa, haina shida. Akawa amemchoma ile sindano, akampatia dawa na namna ya kunywa. Isabela akaondoka pale na moyo mzito kweli kweli, lakini atafanya nini? Ana shida ya mtoto miaka mingi. Matibabu yote aliyoyajaribu hakuna lililofanikiwa. Kwa hiyo akasema hata kama hawa watu siwaamini kivile, ngoja nijaribu, huenda nikafanikiwa, huwezi jua. Isabela alipofika nyumbani kwake, akawa amemwelezea mume wake kila kilichotokea. Hata mume wake na yeye alisita. Akasema mbona huo unaonekana kama ni utapeli? Ila tufanye hivyo hivyo, ikishindikana hakuna shida, tutaendelea na matibabu mengine au tutaendelea kuishi tulivyokuwa tukiishi zamani. Wiki mbili baadaye, Amy, yule mwanamke aliyekuwa anasema ni mjamzito, akaja kumtembelea Isabela baada ya kusikia kwamba na yeye ameenda kutibiwa kwenye ile kliniki mpya. Alipofika nyumbani, Isabela akampokea vizuri, wakaanza kupiga stori. Katika maongezi ya hapa na pale, Isabela akamuuliza Amy, ujauzito wako una miezi mingapi? Amy akamwambia, ujauzito wangu una miezi 8. Isabela akashangaa, miezi 8? Mbona tumbo ni dogo? Kiufupi, tumbo lako hamna hata kidogo. Hauonekani hata kwamba una miezi 3. Amy akasema, nafahamu fika kwamba tumbo langu halionekani, lakini kulingana na maelezo ya daktari alisema kwamba kulingana na teknolojia wanayoitumia, tumbo langu haliwezi kukua likaenda mbele kama mimba za kawaida. Tumbo langu litakuwa kuelekea mgongoni, kwa hiyo halitaonekana. Isabela akashangaa. Akamuuliza Amy, kuna mimba gani ambayo tumbo linakuwa kuelekea mgongoni? Mbona hayo mambo mageni? Amy akamwambia, kwani daktari hakukuelekeza yote hayo? Mimi yote hayo nilielekezwa siku ya kwanza. Nashangaa kwa sababu gani wewe haujui? Isabela akamuuliza, kwa hiyo hapo ulipo ulishawahi kupima kwa kutumia vipimo vya kawaida? Amy akasema ndiyo, nilishawahi kupima kwa kutumia vipimo vya kawaida, kipimo cha mkojo pamoja na kipimo cha ultrasound, na majibu yalitoka mimi sio mjamzito, lakini haina shida. Yule daktari alisema kwamba itakapofika miezi 9, hata kama hivi vipimo vingine vinaonyesha sina ujauzito, nitalipia sindano shilingi milioni 10, nitachomwa ile sindano na nitajifungua. Isabela akamuuliza, utajifungua vipi wakati vipimo vinaonyesha hauna ujauzito? Amy akasema, wale wanatumia sayansi na teknolojia iliyoendelea sana, kwa Kwa hiyo mimba tunazozibeba sio mimba za kawaida. Mbona unauliza maswali mengi sana? Nyinyi ndio watu ambao mtapitwa na vitu vizuri duniani. Wewe fuata masharti, utapata mtoto. Watu wengi sana wamepata watoto na mimba zao hazikuwahi kuonekana. Isabela akamuuliza, kwa hiyo wewe sio mtu wa kwanza ambaye mimba haijaonekana? Emi akamwambia, hakuna mtu ambaye alishawahi kwenda kwenye ile kliniki tumbo lake likaonekana. Wote hawana matumbo. Ikifika miezi 9 wanachoma sindano ya milioni 10 wanajifungua. Na wakipima vipimo havionyeshi kama kuna mtoto, lakini kwa neema ya Mungu wanapata mtoto. Isabela akashangaa. Haya mambo mbona yanaonekana kama ya kishirikina au ya kitapeli tapeli? Sindano ya milioni 10? Akamuuliza Emiliana, Emi, kwa hiyo ikitokea usipolipa hiyo shilingi milioni 10 inatokea nini? Emi akamwambia, kwa maelezo ya yule daktari na shuhuda za watu wengine, usipolipa sindano ya milioni 10 haujifungui. Isabela akamuuliza, nisipojifungua yule mtoto anaelekea wapi? Emi akamwambia, mimi sifahamu na usiniulize haya maswali yote. Ukitaka majibu nenda kamuulize daktari wewe mwenyewe. Baada ya maongezi yale, Emi akawa ameondoka, Isabela akabaki pale nyumbani kwake. Isabela akaanza kuwaza, inawezekana vipi mtu asibebe ujauzito mwisho wa siku apate mtoto? Emily sio mjamzito, lakini anaamini ni mjamzito na anategemea atakuja kupata mtoto. Na hawa wanawake wengine ambao wamedanganywa kiasi hiki, hawa watoto wanakuwa wanawatoa wapi? Hapa kutakuwa na njia moja tu. Hawa watoto kuna sehemu wanaibiwa, au labda wanawanyang'anya wazazi wao kwa nguvu, wanakuja kuwauzia hawa watu wenye pesa, wakiwadanganya kwamba ni mimba wamebeba na wamejifungua. Isabela akajiuliza, sijui aingilie kati hili swala aripoti polisi au anyamaze kimya. Baada ya kujiuliza maswali mengi, mwisho wa siku akaamua kulivalia hili swala njuga. Akaamua aliripoti polisi na atashirikiana na polisi kwa kile wanachokihitaji. Unafikiria nini kitatokea kwenye sehemu ya pili? Usipange kukosa.